Lakini alifikia pahala anachokisema kinakuwa. Na mjini pale alipokuwa akiishi walikuwepo wanaojiita mashehe kama wakina Walidi, lakini vyote wanavyovisema haviwi. Yule akikwambia kesho mvua inakuja, imo sawa, sijui mafuriko yatatokea, jua kali litatokea, vitu ayatul kaunia, ayatul kama tulivyozionyesha juzi na majuzi. Alifika mbali zaidi mpaka akisema fulani kesho anakufa, anakufa. Watu wote kawaida ya wanadamu siku zote wanawapenda watu kama hawa. Watu si wanatoka wanakwenda kwa wale kwenda kupakwa mafuta nani, si wanatoka baadhi ya watu wengi tunaswali nao hapa, lakini kwa ajili ya tiba tiba wanakwenda. Sasa wale matapeli tu wanatengeza vitu fulani. Jamaa wale mashehe shehe wakasema, huyu tusipomuondosha hapa sisi tutakuwa hatuna thamani. Tusipo sasa tufanyeje? Mmoja sasa sio kumuondosha, tukimuondosha hapa atahamia huko Mwanza vile vile na wenzetu wako kule. Huyu dawa yake kumuua. Kufanyaje? Huyu tumuue huyu. Sasa kumuua nani atakayeweza kufanya kazi hizo? Mmoja akasema sio sisi tu, ajiri kijana hivi atamuua. Sasa hiyo mbaya. Sasa bwana, mimi mwenyewe nitakwenda. Mmoja katika ile madarueshi kina Rashid sasa mimi mwenyewe akachukua bisu lake akaliweka yaumul miad, akaenda kufika mlangoni kama pale, kaanza odi, amba karibu, hamjambo humu? Hatujambo. Vipi niingie? Akaambia ingia, lakini bisu lako liache huko huko nje.
Sallu ala nabi.
Kalificha, hakuna anayeliona, akatoka huko, hamna mtu ameona kama na kameme, bisu kubwa inaitwa, kalificha kameme lake hapa. Odi odi humu wenyewe, hamjambo? Hatujambo. Vipi niingie? Ah, ingia tu, lakini kisu usiingie nacho. Sasa ndio wewe Shabani unafanyaje hapo? Alicheka. Alicheka. Akaliacha bisu akaingia ndani. Akamwambia ndugu yangu, kweli nilikuja vibaya sana. Akamwambia nimejua tangu jana mnapanga huko. Tangu mnapanga kwenye chinja, habari hizo ninazo. Lakini jua huwezi kufanikiwa. Sasa ndugu yangu anaanza, angalia ubinadamu sasa. Ndugu yangu niambie, wewe umefanyaje fanyaje
Sallu ala nabi.
mpaka umekuwa hivi, umewezaje? Sitowaambia wenzangu, tutakuwa mimi na wewe tu. Anaharibu kabisa. Akaambia hilo pia kosa. Akaambia bwana, nyinyi pia mnaweza kuwa hivi. Mimi nimetumia aya moja tu. Nimetumia aya moja tu. Moja tu katika nyingi nilizoziona katika kitabu chenu. Na wewe nitakutajia, nenda ka practice tu utafikia hapa. Aya gani? Kaambia nimetumia qad aflaha man tazakka.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sio ya sita au sijui ya ndani, mnaisoma kila siku katika Sabbihisma. Sabbihisma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhrajal mar'a faja'alahu ghutha'an ahwa sanuqri'uka fala tansa illa ma sha'a Allah. Ehe. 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 Hapo qad aflaha, sikufika wa dhakara asma rabbihi, kwa sababu hiyo mimi hainihusu. Wa dhakara asma rabbihi fasalla, mimi sio Muislamu, taswali vipi? Lakini qad aflaha man alman yakhusu almusalli au ma ghairi almusallin ya jamaa.
Sallu ala nabi.
Qad aflaha man. Sasa mimi nimetaka kuithibitisha Qur'ani katika ile Mungu anasema amefaulu yoyote mwenye kuwa na moyo msafi na kujisafisha. Nikaacha husda, nikaacha roho mbaya, nikawa mtu binadamu kabisa. Kwa sababu Mungu wenu anasema ametakata, amefaulu, amefanikiwa katika majambo yake na mipango yake. Yoyote mwenye moyo msafi, nimesafisha moyo wangu mimi. Ndio maana nimefikia hapa. Aya hii